Kamba ya Luka, kwenye Luka 15 ule mstari wa 11 na 12. Unaweza ukakamatwa mtu na hii kamba na ni hatari sana. Luka 15:11 na 12, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagaia vitu vyake. Sikia mstari wa 13. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko. Hebu sema akatapanya mali zake huko. Maana yake hii ni kamba hatari sana ya kutapanya mali. Na tumeona hapa juu ya huyu mtu kuna watu ambao wanatapanya mali kwa namna ambayo si ya kawaida. Kila anachokipata ni mtu ambaye hawezi kupangilia kile alichonacho. Ni mtu anayetapanya mali kuliko kawaida. Sasa inawezekana unasikiliza ni wewe, lakini unawezekana unavyosikiliza kuna mtu ambaye unamtazama na umekuwa ukitafuta namna ya kumwombea muda mrefu. Tunaenda kukata kamba hiyo ambayo ilikuwa inamfuatilia huyu mwana mpotevu. Kuna kamba ya mwana mpotevu ilikuwa inamfuatilia ili awe fukara, ili awe maskini. Yule mwana mpotevu alifika mahali akawa anakula chakula ambacho chakula alichokuwa analishwa nguruwe kilikuwa bora kuliko chakula anachokula yeye. Maana yake amekuwa down, amekuwa chini, ameshushwa kwa sababu ya kutapanya mali, kwa sababu ya hiyo kamba iliyomkamata ya kutapanya mali, akashushwa mpaka sifuri zaidi ya nguruwe. Sasa nachotaka nikuambie, unaposimama na Bwana jioni ya leo, kama kuna roho ya kutapanya mali, tunakata hiyo kamba ya mwana mpotevu, imwache huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kanisa, haleluya. Na hii ni kamba mbaya wanakutana nayo watu wengi sana. Bahati mbaya sana tunakutana nayo wanaume zaidi. Amina zitapungua, mnisamehe. Kanisa, haleluya. Kwa sababu huyu mwana mpotevu naye ni kijana, alidai mali kwa baba yake. Lakini kamba nyingine ambayo tunataka tuiangalie ni kamba ya mambo ya kurithi. Kamba ya mambo ya kurithi. Tazungumza kwa uchache sana, tutasoma mistari kadhaa kabla ya kuomba. Kamba ya mambo ya kurithi. Ukisoma Mwanzo, usichoke kufungua mistari, lakini pia andika hii mistari hata wewe unayotusikiliza kwa njia ya redio. Mwanzo mlango wa 4 ule mstari wa 23 na 24. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4, kamba ya mambo ya kurithi. Kamba ya mambo ya kurithi. Mwanzo 4 mstari wa 23 na ule mstari wa 24, anasema Lamek akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lamek, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Mstari wa 24, kama Kaini akilipwa kisasi mara 7, hakika Lamek atalipiwa mara 77. Ninachotaka uone hapa, Lamek anazungumza na wake zake wawili akiwaambia habari ya yeye kuua, na anatoa sababu ya kwa nini nimeua. Anawaambia kama Kaini akilipwa mara 7, basi mimi nitalipwa mara 77. Akitaka kutuambia kwamba kile kitendo cha yeye kuua hakikutoka ndani yake, kilianzia kwa Kaini.